Kulingana na familia hii, Blessing aliibwa na Msamaria mwema aliyemwokoa alipopotea mara ya kwanza. Mwanahabari wetu Faith Charles anatusimulia zaidi.
Wingu la simanzi limetanda eneo la Dandora baada ya Wilson Mutua kumpoteza mwanawe David Blessing mwenye umri wa miaka 11. Mutua aeleza kuwa hii si mara ya kwanza kwa Blessing kupotea, kwani alipotea awali mwaka jana tarehe 14 mwezi wa 4 na kupatikana baada ya miezi mitatu na msamaria mwema kutoka kwa hifadhi ya watoto yatima chini ya kampuni ya Kwetu Home of Peace iliyoko eneo la Upper Hill jijini Nairobi.
Mtoto wangu aliweza kupotea 2022 mwezi wa 4, tarehe 14. So huyo mtoto wakati alipotea, nimetembea nikimtafuta nikimtafuta hadi akakuja akamaliza kitu kama miezi 3 after mimi kumtafuta sana hadi nimechoka, nimetembea kila mahali, na nikaja nikastukia wakati yani nimeenda sasa, nime give up nafikiria, lakini nime give up. So nilistukia kuna jamaa mmoja aliweza kukuja naye, na alipokuja na yeye nikawakaribisha, wakafika kwa nyumba, tukakaa na hao tukaongea pamoja. Tulipoongea pamoja, akanielezea vile walipata huyo mtoto.
Na furaha ya Mutua kudhani amempata mwanawe iligeuka kuwa karaha wakati msamaria aliyempata Blessing kudai kuandamana naye ili kumhifadhi kimasomo, na baada ya siku chache kujulishwa kuwa mwanawe ametoweka.
Kutoka hapo nikafurahi, mtoto wangu amekuja na baki naye. Tukikakaa, huyo mtu aliniambia tumekuja tumeona nyumbani na huyu mtoto hatuwezi kuachia leo. Kuna forms hapo utasign na tuende na mtoto, alafu utakuwa unakuja kumvisit, na tayari tumemweka shule anasoma. No, hawa watu wako na organization hapo inajiita Kwetu Home of Peace.
Zoezi la Mutua kumpata Blessing halikufua dafu na sasa ametoa wito kwa wananchi kumsaidia.
Kama mwenye atamuona kwa street ama muone kwa barabara ama mahali popote ama mtu yeyote amemweka, mimi ningependa waweze kunipigia simu.
Faith Charles nikiripotia Look Up TV.